Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi wa Tanzania sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa taratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli. Itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ta, baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Yeah, man. For sure, for sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye basi tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa, wamesitoka Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga kubwa sana.
Hawana uwezo wa kifedha, wamenunua tiketi 100 na wamenikabidhi hiyo pesa kwa niaba niwapatie, na niko hapa kwa niaba ya kununua hizo tiketi 100. Kwa nimekuja kununua tiketi 100 kwa ajili ya tamasha la wananchi.
Kwani za Simba umekosa nini?
Sijapokea ofa hiyo, lakini mimi za Simba nimenunua ya kwangu moja ya VIPB na nitakuwepo uwanjani kwa niaba ya kuisupport timu yangu.
Yeah, wewe kama shabiki wa Simba ulisikika mnamo leo asubuhi, nilisikia interview yako moja unaongea unasema kwamba mashabiki wa Simba wengi ni jobless, ndio maana wanajaza sana sold out, yani starehe yao ni mpira, ndio maana yani hawawezi kufanya starehe nyingine kwa sababu hawana pesa. Sasa hebu unaweza ukalifafanua hili?
Unajua mimi na mashabiki wa Simba bana tumekuwa kama watani. Ingawa wengi wananichukulia mimi kwenye serious sana, lakini mimi sometimes nawazingua. Unajua hii ni reality. Mashabiki wengi wa Simba tuna hali ngumu za kimaisha, tunajitafuta bado, na mimi ni miongoni mwa hao watu wenye hali ngumu. Sio kwamba nimewasema wao peke yao. Mpira ni starehe kama hauna starehe zingine. Lakini kama ukichukulia mpira ndio starehe peke yake, mpira unaweza kukuua. Kwa sababu sometimes mpira una matokeo ya kushtukiza. Mpira una matokeo ambayo hujayategemea. Kwa nilikuwa najaribu tu kuwaasa mashabiki wa Simba waache chuki na hasira. Tujaribu kutafuta na starehe zingine ambazo zitatufanya tuwe comfortable hata unapokutana na shabiki wa Yanga au na shabiki wa timu nyingine, usimchukulie kama adui.
Tukiongelea hapo kwenye swala la hasira, umelisikia swala zima la shabiki mwenzako GB64 alichokiongea kuhusu wewe?
Ya, nimelisikia bwana JB, ngoja nimjibu leo rasmi. JB bana yule ana msongo. Ana msongo wa mawazo. Na ukiangalia ambao wanaonivalia njuga sana ni wale watu ambao Simba imewapiga block. Haitaki mazoea nao. Wale sio mashabiki kwa sababu Simba ishawafungia.
Na ishawakataza wasijihusishe na shughuli za Simba. Vielele tu. Sisi wana Simba tunaendelea kutamba na Simba yetu. Mimi nimwambie tutampa ofa moja ya kulipia vipimo vya afya ya akili. Inawezekana na msongo wa mawazo hajijui. Wagonjwa ni wengi. Unajua ukajiona wewe ni mzima unatembea uko vizuri, kumbe una msongo. Kwa mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima, madaktari watatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day.
Mimi Dulla Makabila bana nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga. Sawa.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Ile ni kazi, kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Au ndo ubaya ubwela.
Yes, aliongea alisema hata kama Simba ikicheza na wagonjwa vile vile ni bora
Akashabikia wagonjwa, ile ni reality. Yaani ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo, huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti. Kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo kwa Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season ishaisha go. Tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazioneshwi. Tumeona mtani wao Young Africans zilikuwa zinaonyeshwa. Kwa kweli kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuficha baadhi ya mbinu za kocha ili tarehe 3 na tarehe 8 zionekane.
Brother, Simba wamefanya busara kubwa sana kuficha. Bro, kule kuna mambo mengi. Kwa kuficha kuna faida kwa sababu gani? Kama wangeweka wazi, Simba si tunaandaa kikosi. Ushanisoma. Inabidi kwanza tu tuna morali kwa wachezaji. Wachezaji wapate morali. Laiti kama wangeweka wazi yale matokeo, tukashuhudia Simba labda zile 3-1, labda ni Simba ndo kafungwa. So kashinda kapigwa, ingekuwaje? Ingekuja kawatoa wachezaji mchezo. Na ukizingatia Simba mashabiki hatuna uvumilivu. Yaani hatuna uwezo wa kuona Simba inapigwa Misri tukakaza, lazima tungeongea. Shani kwa kile walichokifanya ni kitu kizuri. Mimi nikifuatilia ile sakata naona kama Misri tulienda kujificha. Kwa sababu aina ya timu tulizocheza nazo Misri, Bongo zipo. Huwezi kuniambia ile timu daraja la kwanza na ni daraja la pili kule eti ina kiwango kushinda labda Singida Big Stars au ina kiwango kushinda Singida Black Stars. Haiwezekani. Ile ni timu daraja la pili, maana imefeli. Tena iko nafasi ya 10, 15. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwa sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli, itawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndo tutagundua Misri walienda kujificha au kufanya mazoezi tarehe 8, na Yanga wamesajili wachezaji au wanazingua tarehe 8. Pale Benjamin Mkapa kuna VAR itamsaidia referee kufanya maamuzi sahihi na tutaona mpira mzuri. Lakini mimi kwenye hizi tamasha nikienda naenda kuenjoy tu burudani za wasanii.
Na kwenye statistiki za wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa, mchezaji gani ambaye kwa kweli amekuvutia?
Statistic ni mbovu. Unajua iko hivi, wale wachezaji wametoka kwenye team down sana. Ni project ya misimu mitatu minne, sio project ya msimu mmoja. Unaona project aliyoiandaa Kaizer Chiefs ni ya thamani na ni ya gharama kuliko ya Simba. Wamewekeza pesa nyingi kuliko sisi. Lakini ukiangalia kafa chuma 4. Na wa Kaizer Chiefs wana bado wana imani kwamba ile ni project, within 2-3 season timu yao inaweza karudi sawa. Na hata sisi Simba ile ni project, hamna project iliyotiki kwa msimu mmoja. Project inahitaji muda. Na ukiangalia kabisa hata viongozi wetu wanakuambia kabisa sisi tunaandaa timu, hamna maandalizi ya timu ya msimu mmoja. Tusidanganyane. Tuachane nao wasemaji ambao kazi yao ni kusema na kututia moyo. Lakini reality iko vipi? Simba timu ndio tunaitengeneza. Yanga timu wanayo. Kwa Yanga akitufunga, ametufunga kwa uwezo wake, timu yeye anayo.
Na maana Mashabiki wa Simba mno kwenye so muda mtaanza kumwangushia dimba
Yaani vibaya mno. Yaani kwanza hiyo tarehe 8 tukipasuka viongozi watafute njia za kupita.
Na pia kuhusiana
Sekeseke la Kibu inakuwaje?
Kibu Denis alichokifanya ni dharau na inaonyesha kwamba Simba in case of mikataba kuna vipengele wanalegalega sana sana, kwa sababu haiwezekani mchezaji anaondoka nchini, timu iko kambi, umeelewa, alafu yeye anaenda kufanya trial kwenye timu nyingine. Kwanza ni dharau. Yaani in reality Kibu amefanya dharau. Kwa kama ni mimi ningekuwa na mamlaka au atapata viongozi fursa hii, ingebidi tumuoneshe kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Kwanza angekuja akala mbao ndefu hata nani nusu season kwanza akakaa benchi. Tukamuonesha kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Lakini unaweza kushangaa Kibu akarudi. Na haya yote aliyofanya tarehe 8 ukamkuta uwanjani.
Mchome, mnacheza na APR kwenye timu ya Simba. Unadhani ni mpinzani sahihi kwenye mechi hii?
Ile sio mechi ya upinzani, ile ni mechi ya kuonesha ulichonacho. APR sio kipimo sahihi cha Simba. Ukiangalia APR ligi anayotoka, nafasi aliyopo Afrika, umeelewa? Ligi tuliyopo sisi na nafasi yetu ni mbingu na ardhi. APR ni mdogo kwa Simba, mbali sana. Yaani APR ameachwa mbali na Simba, ingawa ana unbeaten msimu huu, lakini tumemwacha mbali.
na Young Africans kwa Red Arrows ni kipimo sahihi.
Ola bado sio kipimo sahihi. Hizi ni mechi za matamasha. Umeelewa? Hizi ni mechi za kuonesha wachezaji. Naweza nikasema ni mechi ya utambulisho wa wachezaji. Yaani cha msingi kitakachofanyika ni pale jamani fulani fulani fulani, watu watoka wanapiga makofi labda Pacome, Pacome, Dube, Maxi, ni utambulisho. Ile mechi inakuwaga ni extra. Lakini tukio kubwa ni utambulisho wa wachezaji.
Tukirifaa alichokiongea Manara kwamba anadai sold out za Simba ni ulanguzi, yani anadai kuna kundi la watu limenunua tiketi nyingi na kuanza kugawa. Sasa hilo jambo lina ukweli kweli kwa wewe unapo?
Why not? Inawezekana. Unajua mwaka jana tulisemaga sold out hivi hivi. Lakini mimi nilienda uwanjani na vitu zilikuwepo.
Lakini pia Simba ina consistency nzuri ya mashabiki kuanzia klabu bingwa.
Kwenda uwanjani. Swadakta, nishalijibu hilo swali, hawana kazi za kufanya bro. Mashabiki wa Simba ni jobless. Wewe huwezi kuitwa Jumanne uko kazini ukaenda kujaza uwanja. Jumatatu ukaenda kuangalia, wewe una kazi. Iko hivi, mpira ni starehe samahani, usinilete tofauti.
Tunatizama mfano kama Simba ilikuwa labda ina sold out, kwa kwako wewe kitu gani kingekuingia akilini?
Ningeona matokeo ya reality. Unajua iko hivi, zile mechi na hizi sold out zina mambo mengi. Umeelewa? Sold out zina mambo mengi. Unaweza kuona timu ime sold out kwenye end card, lakini ukiingia uwanjani hamna sold out. Yote yanawezekana kama ni majibu sahihi. Mimi sold out itaiona tarehe 3 kwa sababu na mimi si miongoni mwa hao. Lakini hata kama Simba akanunua tiketi mfano, labda mfano amenunua tiketi, hawezi kukaa nazo ndani. Kwa sold out inaweza kutokea hata uwanjani, jambo zuri. Mpira ni burudani pia. Mashabiki wa Simba kwani sisi hatuna uwezo wa kujaza uwanja jamani, hadi mnashangaa sold out. Mimi kinachonishangaza ni mashabiki wa Young Africans. Young Africans ni timu yenye mafanikio. Imechukua ligi mara 3 mfululizo. Why kukata tiketi hadi wahamasishwe? Na ukiangalia wanachama tu waliojisajili ni zaidi ya 60,000. Wanachama walio hai wa Yanga ni zaidi ya 60,000. Ina maana hata wanachama wameshindwa kukata tiketi.
Lakini mashabiki wamesema kwamba ingekuwa labda ndio supu ina nani inanyoa hapa, ingekuwa rahisi Young Africans
Hayo ni maneno ya kejeli na ni utani na ni kawaida katika mpira. Lakini mimi kinachonishangaza ni hili swala la mashabiki. Mashabiki wanakuwa kama wanaisusa timu yao, wakati ni timu ambayo viongozi wamefanya yaani viongozi wamefanya kila jitihada kuwabakisha wachezaji wao pendwa.
au wamekinai.
Unamwona Ki yupo, wakaangalia na Simba mchezaji pendwa wetu ni nani, Chama wameng'oa, wamemleta huku. Ina maana Yanga wana kila kitu, ball balance ipo, ball position ipo, magoli yapo, burudani ipo, lakini mashabiki hadi wahamasishwe kuja uwanjani. Hii tabia ni tabia ya timu ambazo hazifanyi vizuri, kwamba matokeo bana, nikienda uwanjani natoka nimeshikilia moyo sirudi. Lakini Yanga ina performance, Yanga ina matokeo. Mashabiki wa Yanga badilikeni, niko ofisini kwenu na ninawasema.
Chome, tukiangalia leo ni usiku wa tuzo eh. Sasa na tuzo ambayo inashikika sana kusikika sana na mashabiki wengi wanaongea, wachambuzi wengi, ni tuzo ya mchezaji bora pamoja na kiungo bora. Sasa kwa maono yako wewe, labda kwa zako ambazo unaziona, unahisi tuzo hizo unaweza ukampatia nani kati ya hao wanaonyang'anyia hizo tuzo?
Unajua unapozungumzia MVP ni most valuable player, ni mchezaji mwenye thamani. Mara zote MVP ni ule mchezaji ambaye katika ligi ukimweka timu yoyote anapata namba.
Ukimweka Simba anapata namba, ukimweka Yanga anapata namba, ukimweka Azam anapata namba, ukimleta hivi vilabu vingine hadi captain anapewa. Tunaangalia moja moja. Je, hawa wachezaji ambao tunapendekeza wapewe wana
Tumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu hii ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote, kwa hiyo it's gonna be celebration. Na I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwepo uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Club.
Bombo Clark amemalizia hivyo. Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watumia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi wa Tanzania sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa taratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli. Itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Yeah, man. For sure, for sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye basi tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa, wamesitoka Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga kubwa sana, tutajaza full house. Hamu na wenzio mtusaidie, Tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Tununue tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa, semaji la timu kubwa kwamba we gonna have a sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninapotoka hapa sasa hivi Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team actors na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, mnajua namba yake.
Kwa sababu the stage amazing, na stage tatu first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje? Asante sana kwa nafasi.
Eh bana, mimi nakuruhusu. Jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga huyo.
Ya, piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, Aucho kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Aucho Aucho yo, Aucho yo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
We? E chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
Nauliza Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje? Ai.
We, naifungaje?
Bela unyanyuki Bela.
Naenda kuua ili tamasha haijawahi kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au? Kama hamna shekhe nikasaini ya dhuhuri nikapiga rakaa. Kwa elini, asanteni.